Kaunti ya Nyeri.
Wakazi wa vijiji vya Kibiku, Gathika na Njathaini kutoka eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu wameandamana na kufunga barabara inayoshikanisha vijiji hivyo kwa ukosefu wa lami wanayosema wamekuwa wakiahidiwa na viongozi kwa miaka na mikaka. Wakazi hao wanasema wametelekezwa kuona maeneo yaliyokaribiana nao yamewekewa lami ila barabara zao ni vumbi tu. Sasa wanawataka viongozi kutoka eneo hilo kuingilia kati na kutatua swala hili. Wakazi hao wanasema ukosefu wa lami kwa barabara hii kumewaletea magonjwa yanayotokana na vumbi na pia kusimamisha shughuli zao za kila siku, huku akisema mvua inaponyesha basi hali inakuwa mbaya zaidi.
Kwenye hii barabara ya Njathaini Gathiga Kibiko tumedanganywa ya kwamba itajengwa, na tukienda kwa sehemu zingine Kabete tunakuta ya kwamba zinawekwa lami. Ukienda upande wa Kikuyu hata barabara ya mguu ziko na lami, lakini hapa hii ambayo inatoka Njathaini inaenda kushikana na ile Eastern Bypass ambayo inasaidia watu ambao wanaenda hospitali, inasaidia wakulima wadogo kutoka hapa, inasaidia watoto ambao wanaenda shule ambao wako na kifua kikuu juu ya hii vumbi, inasaidia watu wote ambao wanaendesha biashara zao. Tunasema ya kwamba sisi hatutaki kubaguliwa tena. Tuulize, sisi ni wa Kenya ama sisi ni wa nchi gani?
Na tumechoka kwa hii barabara, tumeshinda na kudanganya, tumedanganywa mara mingi sana. Sasa sisi siku ya leo watu wa Kibiko, wa Gathiga, wa Njathaini tumekuja tu kuomba tuwekewe lami.
Kiangalia watoto wetu uchafu, mtu anatoka nyumbani akiwa msafi anaenda uchafu. Sisi wenyewe tukienda kazini, umeoga, umevaa, lakini ukishuka tu kwa gari umejaa uchafu, unajulikana umetoka tu Gathiga, wewe ni mkazi wa Gathiga.
Haya mtazamaji, tukiachana na haya ni kwamba wadau kwenye sekta za kilimo na biashara wametakiwa kubuni sera madhubuti.